Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Bwana, kama kawaida yetu, mapema sana baada ya mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025 Taifa Stars dhidi ya DRC Congo jana kupoteza bao 2-0. Tupo stesheni hapa tukiongea na wadau wa soka watupe nondo zao, madini yao, nini ambacho wamekiona katika mchezo wa jana, lakini pia tathmini yao kiujumla kuhusu timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Niko na mzee Mtitu hapa. Habari za asubuhi bwana.
Salama salama. Hujambo kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Habari za nyumbani kwako?
Mimi nyumbani kwangu vizuri kabisa. Bwana, jana tumeshuhudia mchezo wa marudiano timu ya taifa, Taifa Stars Tanzania, tumepoteza kwa goli 2-0. Kwako mchezo umeuonaje, lakini pia tathmini yako kwa timu yetu ya taifa ni ipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzungumza na vyombo vingapi hivi? 1, 2, 3, 4, 4, vitano.
Tano, vitano.
Vyote vimenijalia hapa kutaka maoni.
Ndio.
Mimi bahati isiyo mbaya si mtaalamu sana wa mpira, isipokuwa jicho hili limeangalia mpira muda mrefu. Sasa nitazungumza kwa uwezo nilionao wa kuangalia mpira muda mrefu, nini nilichokiona na nini labda kifanyike.
Ndio.
Mimi naitwa Mtitu maarufu. Mechi ya jana nimeishuhudia, nimeiona. Awali ya yote kwanza naweza kusema quality imetuhukumu. Kichwa cha habari,
Ubora umetuhukumu.
ubora umetuhukumu. Na katika kutuhukumu kwetu ubora ule, kaa chini, kaa chini.
Kwani kae chini basi.
Mwache hapa hapa.
Pale nitazima taa.
Ubora ule umetokana na quality ya wachezaji wa Kongo na kuchukua na wachezaji wetu. Hapa hizi siku za nyuma tulipokuwa na kocha mmoja anaitwa aliyefungiwa yule, alikuwa anajaribu kutafuta wachezaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambao ni Watanzania ama wenye asili ya Kitanzania kuja kupata mseto wa timu ili tuweze kufanya vizuri, na kweli tulikuwa tunafanya vizuri kwa namna fulani. Lakini sasa hivi naona utaratibu ule umeondoka. Kwa mfano jana mchezaji aliyeitwa kutoka nje ya nchi ni mmoja, ni Samatta ndo aliyecheza. Sasa nadhani hapa tunaanza kuteleza, na ndipo tulipoteleza, kwa sababu tulipokuwa na wale wachezaji, ijapokuwa tulicheza nao Kongo katika AFCON iliyopita, tena tulicheza wapi?
Ndio. Ivory Coast.
Ivory Coast. Matokeo yalikuwaje? Nadhani tulifungwa.
Hatukufungwa.
Hatukufungwa.
Hatukufungwa. Sare ya bila kufungana.
Tulitoa sare bila kufungana. Tulikuwa na wachezaji kidogo wenye upeo, kwa sababu lazima tukubali aliye nje yuko nje. Kwanza katika elimu, kwa imani mimi Muislamu,
Ndio.
yani kusoma sio mpaka uende darasani ama uwe na kitabu, kutoka peke yake ni elimu. Sasa wale wenzetu hawapo hapa, wametoka, wako nje. Elimu ya mpira sasa hivi wale wenzetu wanayo, ijapokuwa unaweza kuwa bado vijana wadogo. Tuna wachezaji wako kule, kina yule mtoto mmoja yuko Genk yule anaitwa nani?
Kevin John.
Kevin John. Kuna mtoto mmoja yule mfupi mfupi yule alikuwa tulikuwa tunamtoa Uingereza, na wengine wengine kina Haji Mnoga na sijui umenielewa. Lakini wale tayari jicho lao limekushakaa na wenzao walioko nje. Kwa hiyo idea wanayo. Lakini tukiendelea kung'ang'ana, tuna wachezaji wetu, lazima tukuze ligi yetu, wachezaji wetu wa ndani, tutakuwa tunapiga mark time hivi hivi kila siku. Sasa sielewi kutokuitwa wale wachezaji wale, labda ni mwalimu ameamua, kwa sababu hata huyu Samatta ilibidi tupige kelele na umuhimu wake ulionekana jana kidogo, kipindi cha kwanza mpaka kuja kipindi cha pili, dakika za mwisho, kwa sababu yeye mwenyewe tena ilikuwa ulimi huu, hana uwezo wa kurudi nyuma kuzuia, wala hana uwezo tena wa kukimbia ovyo ovyo mbele. Maana ukienda mbele unamkuta yeye, lazima achukue apangue. Kibu taabani, Mzize taabani. Si umeelewa? Kwa hiyo unakuja ukuta hapa, mimi nailalamikia sana Kurugenzi ya michezo ya TFF. Ijapokuwa wengine wanasema tusiwalalamikie TFF, lakini kurugenzi ya michezo hii ndio tatizo. Na mimi siku zote huwa nasema hata kwenye vilabu vyetu tunapata shida sana, usajili unakuwa ovyo ovyo kwa kutokuwa na mkurugenzi wa michezo. Kwa sababu huyu ndio mkurugenzi wa ufundi. Huyu ndio dira ya mpira mahala popote pale. Huyu ndio anatengeneza strategy ya wapi tunaelekea. Sasa kama itakuwa kila siku sisi wanachukuliwa wawili, wanakaa wanakuja wacheza mechi mbili tatu, ama hawachezi kabisa, wanaondoka, kila siku tutakuwa hivi hivi, hakuna maana.
Lakini kipindi
Ijapokuwa timu ya taifa unaweza ukachagua kwa wakati mwingine, unamchagua huyu, unamchagua huyu, lakini lazima ufanye nini? Ufuate utaratibu. Kwa mfano wale Kongo wana mtu mmoja mle namsikia Kabangu. Kabangu, kuna mchezaji mmoja anaitwa Kabangu mle Kongo, wale ni wa muda mrefu, lakini yupo mpaka leo.
DRC Congo. Sasa lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wakitoa maoni kipindi cha nyuma akisema wachezaji ambao wanakuja wa kimataifa walikuwa hawana msaada mkubwa kwenye timu ya Taifa Stars.
Sasa umewatumia kwa muda gani? Yaani msaada huwezi kuupata kwa muda uliowatumia. Unamuingiza dakika za mwisho, ama ukimuingiza siku moja umpi tena nafasi, utajuaje kwamba atakuwa na msaada? Kwa sababu yule anacheza kule. Utaratibu wako wewe wa mpira huku tofauti na wale walio kwenye klabu yake anayocheza. Lazima kwanza apate mazoezi ya wewe na yeye kuwa pamoja kwa muda mrefu. Sasa ukimwita siku moja umemwona huyo hafai, basi unamwambia wewe huna msaada katika timu ya taifa, unamuondoa. Tunao wachezaji wengi sana kwa taarifa ambazo tunazipata, wengi mno katika dunia, lakini tu wavivu wa kuwatafuta wale wachezaji.
Sasa
Mzee Mtitu, baada ya mechi jana, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa na kocha kwamba hawafai, kocha anaangusha kwa kikosi. Wewe unaungana nao au tuendelee kumpa muda kocha Morocco?
Mimi siungani na maelezo hayo, kwa sababu mwalimu tulionaye ndio uwezo wake. Chukua mwalimu aliyekuwa anashindana naye ni wa daraja gani? Yule Desabre ni mwalimu mkubwa sana Afrika, ila kwa sababu tunaweza tukawa wajeuri na viburi wa mpira, ndio tunasema kwamba kocha wetu anatufelisha.
Sababu wanazofanya wanasema hazieleweki.
Nani atamuingiza? Wachezaji alionao huko kwenye benchi pale anaye nani? Si umenielewa? Kwenye benchi hana mtu mwingine wa kusema nenda kaamue mechi. Atamuingiza nani akaamue mechi? Ndio zaidi atachukua mtu wa kwenda kuzuia, kwa sababu plani yake niliona kwamba mpaka kufika dakika ya 75 hapa mimi lazima ning'ang'ane na pointi moja. Ndio maana akamuingiza Mwamnyeto, akamtoa yule mtoto kule beki namba 2, akamchukua Jobu akampeleka kulia, akamchukua Mwamnyeto aje labda azuie zuie pale. Akawatoa wengine pale, kiungo yule alishachoka Mudathir, aingie Imidi naye akazuie. Lakini wale experience sasa, mwalimu yule alipoona vile akamwambia inuka Elisha, Elia, kainuka Elia, ainuka nawe Mayele, tayari wale wamekwenda kumaliza shughuli. Sasa ukija kumlaumu nani kocha wetu nani Morocco, unafanya makosa, unamuonea. Daraja alilokuwa anapambana nalo ni lipi? Daraja kubwa mno. Desabre mwalimu mkubwa, sisi tu ujeuri wetu wa kusema wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, huu ujeuri wa mpira.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.